Tukiendelea ni kwamba Baraza la Vyombo vya Habari humu nchini limezindua kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu haja ya kubuni mazingira salama kwa wanahabari. Baraza hilo linasema ya kwamba mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya wanahabari ni dhihirisho la kuwepo pengo kwenye uhusiano kati ya umma na wanahabari. Meneja wa Baraza la Vyombo vya Habari anayehusika na utafiti, mipango na uratibu wa mikakati, Leo Mutisya, anasema kuelimisha umma kuhusu oparesheni za wanahabari ni hatua muhimu katika kuepusha mashambulizi dhidi yao siku za usoni. Kwa habari hizi, huu hapa mseto wa magatuzi.
Akiongea wakati wa kongamano la uhamasisho katika hoteli moja huko Thika, Mutisya aliangazia haja iliyopo kwa jamii kuwaheshimu wanahabari, kwani wao ni nguzo muhimu ya kuimarisha maongozi ya demokrasia na kusambaza habari muhimu kwa ustawi wa taifa hili. Wadau kwenye kongamano hilo kwa upande wao walihimiza wanahabari kuripoti habari zao kwa uadilifu bila kuwa na mapendeleo.
Tulikuja hapa kuja kuangalia what happened, what issues came up, what the gaps zilikuwa pale, na tuone vile tunaweza tatua zile gaps going forward because 2022 is just around the corner.
And this does not necessarily mean being partisan. I think impartiality becomes a very key issue.
Kwingineko, wakazi wa mtaa wa South B jijini Nairobi wanahimiza shirika la kutoa huduma katika jiji la Nairobi kuingilia kati zogo linaloendelea kuhusu umiliki wa uwanja wa mchezo katika eneo hilo. Kipande hicho cha ardhi ambacho kinajulikana kama Elimu Sacco Grounds hutumiwa na wakazi kustawisha michezo. Chama cha akiba na mikopo cha elimu ambacho kina ofisi katika sehemu hiyo kimejitenga na zogo hilo, kikisema hakina uhusiano na zogo linalojiri na kwamba hakimiliki ardhi hiyo.
19 hao watu wote wamepotea. Sasa baadaye wametokelezea, wamekuja wamesemaje, hii shamba ni yao. Wamempeleka kotini, wamemchaji kuwa amejenga kwa wenyewe na anaitishwa bodi ya ngiri 100. Huyu ni kijana hata ngiri moja hivi hawezi pata, hawezi pata hata kwa siku, hata akitafuta.
Wakati huo huo, mwanamke wa umri wa makamo kutoka kaunti ya Kiambu anamlaumu babake kwa kumshambulia kufuatilia mtafaruku uliozuka nyumbani kwake. Kulingana na mwanamke huyo, kisa hicho kilitokea baada ya yeye kugombana na babake kuhusu mwanamke ambaye hakutambuliwa ambaye babake alikuwa naye nyumbani kwake.
I will not only beat you, I will kill you and bury you and forget about you. My siblings abroad have been very traumatized by this issue as well. In fact, they're planning to come. And I told them, you don't even need to do that because the law should work for us.
Babake anadaiwa kumpiga na kisha baadaye kuwasilisha ripoti katika kituo cha polisi cha Kiambaa akimlaumu bintiye kwa kusababisha vurugu. Wakati huo huo, Stanley Mutahi amedumisha kiti kama katibu mkuu wa tawi la Kericho la chama cha taifa cha walimu KNUT baada ya kumpiku mpinzani wake mkuu Ann Cheruiyot. Mutahi ambaye anataka kumbandua katibu mkuu wa sasa wa chama cha KNUT Wilson Sossion alishutumu jinsi shughuli za chama hicho zinaendeleshwa kwa sasa, huku akimlaumu Sossion kwa kujaribu kuingilia uchaguzi wa tawi hilo.
This is a special announcement. It is a declaration from Kericho that no more with Sossion. He has brought this union to the lowest head. Hii maneno ya Sossion imeisha leo. Hii ni tangazo.
Mwishowe, mpango wa kugeuza taka kuwa na mapato umewaajiri mamia ya vijana huko Malindi. Mpango huo ambao unakusudiwa kuhifadhi, kudumisha usafi na kuhifadhi mazingira unahusu zoezi la kila mwezi na usafi.
Actually grown since they started the initiative of hygiene. So it's an avenue for job creation, and we've seen jobs being created. Kazi Mtaani itself, basically, they've managed to create an extra 20 jobs. By the end of the year, they'll have another 100 jobs.
Vijana wanaohusika kwenye zoezi hilo la usafi hutengeza upya baadhi ya bidhaa za taka kuwa bidhaa mpya za kuuzwa. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.